Naam, ni saa 2 kamili saa za mtukufu wa Maka sawia na saa zetu za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho halabu huja kwako kila siku ya Jumapili saa 2 nikiwa na hodha wako Padironga. Na leo tuna wageni mashumu, wageni waalikwa ambao ni magwiji wa lugha, ni wasanii, ni walumbi, ni wanamitindo. Na mmoja kati yao anaitwa Ken na vilevile tuna Charles. Watatuelezea mengi ya kujaa na kupwaa kwenye kipindi hiki cha Kiswahili Mawimbi ya Lugha. Na leo tunazungumzia kuhusu Kiswahili na sanaa. Mpenzi mtazamaji, jaribu kukaa ange, kaa mkao wa rubaa, angalau upate uhondo wa lugha ya Kiswahili kwa leo. Naam, karibuni kwenye kipindi chetu, karibuni kwenye studio. Vipi hali za kwako kaka?
Nzuri sana.
Ehe, hali vipi? Nashukuru sana jamaa, karibuni.
Asante sana.
Ehe, labda kidogo tuanze na swahiba hapa, kaka Ken. Vipi usuli wako, unaweza kumweleza mtazamaji pale unachofanya kule ulikotoka na ile asasi ambayo umetokea?
Naam. Mimi kwa majina naitwa Ken.
Naam.
Mi ni msanii wa kizazi kipya.
Mhm.
Nimetoa nyimbo pale YouTube.
Naam.
Nyimbo moja inaitwa Upambanaji.
Mhm.
Na majina yangu kamili naitwa Kennedy Sofa Julius.
Naam.
Natokea upande wa Kilifi kule.
Mhm.
Ndio.
Aise, vizuri. Ehe, naam. Kaka Charles?
Naam, majina yangu ni Charles Kombe, majina ya media labda nikwambie kwamba ni Brown Msafi.
Naam. Aha.
Ni mwanamuziki wa kizazi kipya, nafanya rap na muziki tofauti ama songwriter na sanaa pia kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Ehe, kimsingi tunashughulikia swala la usanii na lugha ya Kiswahili. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukuuliza kaka Ken, kwako wewe ni msanii.
Mm.
Huu usanii ama hizi nyimbo zako ambazo unaandika, unaziandika kwa kutumia lugha gani kwanza?
Kama venye nimesema natokea upande wa Kilifi.
Mhm.
Sawa, ukisikia mtu anatoka Kilifi, unajua ni Mswahili tayari.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikiimba nyimbo ama nikiandika, utunzi wangu mwingi huwa ni Kiswahili sana sana.
Naam. Mhm.
Lakini kadri muda venye unaenda, huwa nachanganya lugha, lakini sana sana huwa ni Kiswahili sababu nakienzi sana Kiswahili.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Inamaanisha kwamba Kiswahili ndo lugha ambayo unaithamini sana.
Naam.
Siri ni nini?
Hatuwezi sema siri, lakini nikisema venye nimekua kutoka mdogo naongea Kiswahili mpaka kwenye nimefika, nimeishi tu kupenda Kiswahili yaani.
Mhm. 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 Ah, vizuri.
Naam.
Charles,
Naam,
uchochezi, kitu gani kilichokuchochea mpaka ukawa msanii?
naam kabisa. Kwanza msanii labda uko kwenye damu yangu, talanta, na pia huwa nafurahi sana nikifanya muziki kwa sababu ni kitu ambayo kwenye moyo wangu na nafanya na passion sana.
Mhm. Naam.
So na enjoy kila nachokifanya sababu naupenda muziki.
Mhm. Upenda mziki.
Naam.
Miziki yako wewe ni mwandishi, ni malenga sio eh?
Naam, mimi ni malenga, naandika, natunga na vile vile pia naachilia kazi.
Ehe, ehe. Naam. Mhm. Sasa katika huu utunzi wako unaegemea pande zipi?
Naam, haswa katika utunzi wangu mimi ni msanii wa rap, lakini vile vile pia naweza kuandika miziki mingine kama bongo flavor, gospel, miziki aina tofauti tofauti, lakini basically mimi nafanya rap, aina ya trap, drill, hizo ndo nafanya.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Sasa kimsingi muziki wako unachangia kwa asilimia kubwa katika swala la Kiswahili sio eh?
Naam, 100% kabisa.
Ehe.
Naam, nafanya muziki wa Kiswahili.
Naam. Ehe. Ken, sijui katika safari yako ya wanamuziki tangu utotoni, labda kuna wale waandishi ambao ni wale ambao wameandika vitabu tofauti tofauti, kina Ken Walibora, kina Wala bin Wala.
Naam. Yeah.
Je, wao ni wamekuchochea katika kule kuandika na kule kufanya kazi yako ya usanii?
Naam, naweza sema hivyo.
Mhm.
Maana nikiwa shule, nikiwa mtoto mdogo nikienda shule, kukutana kitabu, ukuta kimeandikwa Wala bin Wala.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa ukisoma vile vitabu lazima eh, yaani ule usanii utakuja tu maana kusoma vitabu za Kiswahili hivyo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. I see. Ehe. Tamaduni ya Kiswahili, mavazi, mitindo, ile lishe, labda unaweza kuongea kuhusu nini kuhusu tamaduni za Kiswahili kando na usanii?
Naam, Kando na usanii, mwanzo ningependa kutangulia kusema kwamba kuna msemo mmoja hutumiwa sana na wahenga, walisema kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Naam. Mhm. Mhm. I see.
Naam, Kiswahili ni lugha nyingine swadakta sana ambayo tunapenda kutumia, ni lugha ya Kenya, ni lugha ya taifa, ni lugha ambayo inatumiwa na kila mmoja wetu na tunakienzi.
Naam. Mhm. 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 Naam.
So utamaduni na Kiswahili ni kimo vinaendana, viko zimekaribiana sana kama pua na mdomo tu vile vile.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Mhm. Hivi unaweza kuzungumzia nini kuhusu mavazi ya Waswahili na ule usanii wa kisasa?
Naam, katika mwonekano wa muziki ya kisasa tumeona hata wasanii wengi sana wamekuwa wakiiga, tusema kuiga, na sio wasanii wa pwani peke yake bali hata wa Nairobi. Kuna wasanii kibao nimeona ambao wamekuwa wakiiga mavazi.
Naam.
Wengi walikuwa wanaamini kwamba kanzu ni labda ni vazi la Kiislamu wala la pwani peke yake, lakini siku hizi nimetokea kuona mpaka pia kuna wasanii kadhaa kadha wa Nairobi pia wanakuja kuvalia makanzu. Kuna aina ya nguo zinavaliwa traditionally, aina tunaita mahando.
Naam. Mhm.
Sasa sijui kama labda wengine wataelewa vipi katika lugha yetu ama watazamaji wataelewa vipi, lakini ni nguo ambazo sasa hivi zinavaliwa kila pahali na inahusisha usanii pia.
Aha. I see. Naam. Mhm.
Wasanii tofauti tofauti wamefanya, tumeona kina Avril wakiwa wamevalia nguo aina hizo.
Mhm. Mhm. Naam.
So yote hiyo ni utamaduni na umetoka katika Uswahili.
Mhm. Mhm.
So
Mhm. Kando na tamaduni ya Kiswahili, kwa usanii, teknolojia imekita kambi pale. Sijui kama unaonaje teknolojia inachochea usanii ama inafilisisha usanii?
Teknolojia ni kitu kizuri sana chenye kimeletwa kuongeza, tuseme kwa kimombo skills, na pia kueneza maarifa na pia kupitia kule kuona mziki wa wasanii wengine.
Mhm. Maarifa yani, eh? Naam. Naam. Mhm.
Sasa ile yaani ni kitu kizuri chenye kimeletwa ni kuongeza usanii.
Mhm. Mhm.
Pia kusema kueneza nyimbo, kwa mfano umetoa nyimbo wewe, umeipost pale YouTube, lazima itaangaliwa na watu wengi na msanii atajulikana.
Mhm. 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 I see. Naam.
Naam.
Mhm. Ehe. Kama Malenga mwandishi, ni vipi unaweza kutunga wimbo kisha ukatoa mada?
naam, mara nyingi kabla ya kuandika wimbo kwanza lazima uwe na mada.
Naam. Naam. Mhm.
Ukipata labda msanii anaandika wimbo bila mada, basi sidhani kama huyu ni msanii.
Mhm. Naam.
Huyu ni mwandikaji tu ambaye yuko ovyo, labda poleni, labda kwa nimetumia neno nitakuwa nimekosea, lakini utungaji unaanza na mada.
Mhm.
Hata kabla hujaanza kuandika insha ama kitabu unaanza na mada.
Mhm. Mhm.
Huwezi kurupuka tu na ukakaa ukaanza kuandika, utakuwa unaandika nini bila mada?
Mhm.
So lazima uwe na mada ndio upate kuandika.
Mhm.
Na nimekusikia ukiongelea kuhusu teknolojia.
Naam.
Vile vile ningependa kusema kwamba kwa 100% tumefurahi sana vile teknolojia pia imepata kukua, kwa sababu ni tofauti na zamani.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Tukiangalia kwa sasa hivi mziki unakuwa, tukisema tuna push mziki umekuwa unasambazwa kwa njia rahisi.
Mhm.
Sio kama kitambo pale ambapo utakuta umefanya kazi labda uko na CD, itakuwa ngumu wewe kuuza kazi yako, labda itamfikia vipi mtu ambaye yuko Nairobi.
I see. Mhm.
Lakini kwa sasa tunaona kuna mitandao tofauti tofauti.
Mhm.
Tuko na hizo ma Facebook, kuna Instagram, vile vile kuna nyingine nimeona ambayo inasaidia sana mziki kutrend kwa haraka. Nimeona kuna TikTok, wanadada wengi sana wametrend, watu wamekuja kuunda vipaji vyao.
Naam. Mhm.
So technology imesaidia pahali pakubwa sana katika sanaa.
Mhm. Mhm.
Naam,
Inamaanisha kwamba katika mauzo ya ile kazi zenu munahisi kwamba teknolojia imefanya mambo, sio eh?
imesaidia pakubwa.
Sana sana, imesaidia sana pakubwa.
Mhm. Naam. Swala jingine papo hapo kwenye teknolojia, je, kuna uharibifu fulani, watu kuwa na bifu, maanake mtu anatumia teknolojia vibaya, unaweza kuchangia nini hapo kuhusu swala hilo?
Mi naeza sema, tukisema, nimeongelea sana YouTube, tukisema YouTube,
Mhm. Mhm.
imeleta tuseme kwa kimombo features. Kwa mfano kitambo ulikuwa ukiona mtu anaeza dislike nini video ya mtu, lakini siku hizi ile iliondolewa, hakuna mtu mwenye anaeza fanya mtu vitu kama hivyo.
Mhm. Naam. I see. Mhm.
Labda kwa comments, lakini sidhani kama iko na maana hiyo.
Mhm. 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 Kabla sijakwenda kwa Charles pale kidogo kwenye swala la uandishi wa muziki, maanake Charles anaambia kwamba yeye ni mwandishi shupavu, sijui kama pia ni mwandishi labda.
Naam. Mimi huwa naandika nyimbo zangu,
Ah, I see.
naandika, naimba, kila kitu, naam.
Naam. Mhm.
Pale pale kwa Charles, labda nakurudisha, tunaserega nyuma kuhusu swala la mada. Wewe unachukuaje mada hizi? Mada unazipata vipi? Ni kitu gani kinachokuchochea mpaka unatafuta mada ile mwafaka katika wimbo fulani?
Mada hukuja na tuseme venye mtu anaishi, tuseme mwanzo, tuseme hisia venye mtu ana feel kwa kimombo tuseme.
Mhm. Naam.
Hiyo sana huchochea sana mada.
Mhm.
Mada huwa inatokeana na hapo.
Mhm.
Ama tukisema na yale mazingira mtu mwenye anaishi, vile vitu anaona pale kwa majirani tuseme, ama kama yuko shule, vitu kama hivyo venye anaona, kama kuna shida fulani za wanapitia watu wengine, mada huwa inatokana pale.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Tuseme hivyo.
Kidogo tu kabla, maanake naona mwelekezi pale anatukata kalima, tunataka kwenda madukani tena tupate mapumziko mafupi, ndo turegee tuchangie zaidi kuhusu swala hili zima la lugha ya Kiswahili na usanii. Na mtazamaji, kama unavyotusikia unatupata mubashara tukiwa ange, tuko ngangari katika studio za KUTV. Kipindi hewani kinachoanda ni kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Mie ni nahodha wako Padironga, na tunakwenda mapumzikoni kidogo, angalau tupate kumeza tama la maji, alafu turegee kukuelezea mengi ya kujana kupwaa.